Kumtegemea Mungu kwa asilimia kubwa kwenye mambo yetu kuliko mtu mwingine yoyote yule. Manake ili mimi nipate kazi namtegemea Mungu. Ili nipate mke mzuri, nikisema mzuri simaanishi sura, namaanisha tabia na vitu vingine, namtegemea Mungu. Ili nipate watoto ambao watakuwa mzigo kwangu, namtegemea Mungu. Ili nipate kazi ambayo itakuwa ni ya kudumu, namtegemea Mungu. Kama mimi namtegemea Mungu kwenye kila kitu kwenye maisha yangu, na Mungu ni shahidi juu ya hilo, wewe na uhakika wakati wowote ambao shetani atakuwa anajiingiza kwangu ili achukue haki yangu ya kupata vitu vyangu kutoka kwa Mungu, lazima niwe makini sana kwenye kugundua akiwa bado hajaniharibu. Kwa maana gani? Kwa maana ni hii. Kama mimi maisha yangu asilimia zote nimeamua kujitawaliwa na Mungu, yaongozwe na Mungu, maana yake baraka yangu kutoka kwa Mungu, kila kitu changu kutoka kwa Mungu. Ikija njia, ikija nguvu yoyote ambayo ni tofauti na nguvu ya Mungu, nitakiwa niwe makini sana kuielewa na kuishambulia kama hajafanyaje, hajanifikia. Amen.
Amen.
Sasa basi, mwanzoni si tulielewa kwamba kwenye kila hatua ya maisha yanayotakiwa niifanye, lazima nimweleze Mungu na Mungu anipe kibali ndio nifanye. Na wakati mwingine kama sina uwezo wa kumwelewa Mungu mimi kama mimi, basi nimpe mtu nafasi amsikize Mungu kwa niaba yangu. Amen.
Amen.
Kwa maana kwamba mimi nakuwa naweza nikawa tamani kumsikia Mungu kwenye biashara, lakini mimi sina experience ya kumwelewa Mungu kwenye biashara. Ila kuna mtu anajua yeye akiongea na Mungu naelewa. Maana nijenge mahusiano mazuri na yule mtu ambaye yeye akiongea na Mungu anaelewana. Alafu nimpe ajenda yangu, niambie Bwana, peleka hii ajenda yangu mbele za Mungu. Alafu Mungu atakuambia uniambie mimi. Na ndio maana vijana wetu wa miaka kuanzia 2015 kurudi nyuma, 2010 kurudi nyuma, wao maisha yao yamekuwa ya baraka sana. Kwa hiyo kwamba hawakuwa na kazi lakini bado wameendelea kuishi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wao baraka zao na namna yao kuishi ilikuwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu Mkombozi. Hekima yangu ni ipi hapa? Ni hii. Kama hauwezi kumsikia Mungu wewe mwenyewe, wewe kama wewe, mtafute mtu ambaye anamsikia Mungu kwa niaba yako. Na Mungu anafahamu kwamba sio watu wote ambao wataongea na yeye. Mungu anajua. Ndio maana Mungu ameweka watumishi wake kwetu kwamba wewe huwezi kuongea na mimi nitakuelewa. Labda uchanga wako ni mdogo wa kiroho. Nitaongea na utanielewa. Kuna maana nitazungumza na wewe utaelewa. Lakini kuna mtu ambaye nimemwita mtumishi wangu. Yeye nitaongea naye huyo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba wewe jenga tu mazoea mazuri ya kiroho. Ya kiroho. Kati yako wewe na huyo anayenisikia mimi. Ili awe na mwepesi kukueleza yale ambayo nataka wewe uyafanye. Na kama ukijenga mahusiano mengine tofauti na ya kiroho na huyo mtu, wewe na uhakika kuna muda atakuletea ambayo sio ya kwangu na utayapokea na mtapotea wote. Unaelewa vizuri point?
Amen.
Kwa maana kwamba mahusiano yangu mimi na wewe Alice yanatakiwa yaishie kwenye vitu gani? Viwili tu. Jambo la kwanza, utu, ambao ni kila mtu. Mtu yoyote hata kukutana na mtu ambaye humjui, utu lazima uchukue nafasi, huwezi kumpiga, huwezi kumtukana, si ndio? Jambo la pili ni mambo ya rohoni tu. Tuishie hapo. Kwa mahusiano mimi na wewe yakibase kwenye vitu viwili, wewe ndio wakati nitakuheshimu kama mama, nitakuheshimu kama dada, nitakuheshimu kama baba, nitakuheshimu kama mtu mwingine yoyote yule, nitakupa heshima zako zote. Lakini cha pili, nitakuheshimu na kusikiliza ukiongea na mimi kama mtoto wa Mungu ambaye anaongea jambo la kimungu kwangu mimi kama mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na mimi nikipewa jambo na Mungu, naongea na wewe kama mtoto wa Mungu ambaye ameheshimiwa na nani? Na Mungu. Kwa mahusiano yakishazidi mara mbili, hayo hayatoki kwa Mungu. Niamini mimi, hakuna Mungu hapa. Unaelewa vizuri eh? Okay. Mfano mimi ni wa kiume, wewe ni wa kike. Mahusiano yakishazidi ukiroho, yakapitiliza ukiroho, yakaenda mpaka kwenye ukimwili, hata kitu jambo la kimungu hautalipokea kama mtumishi wa Mungu. Utalipokea kimazoea na kirafiki. Mwisho wa siku Mungu atasema hivi, acha biashara, fanya nyingine. Utaona ni mzaha. Utagonga ukuta, au unajua mbona mimi sitoki kwenye maisha? Ni kwa sababu humsikii Mungu namba moja. Lakini yule ambaye Mungu amekuletea umsikie. Haujaweka mahusiano yako vizuri kwenye eneo hilo la kiroho. Niamini mimi, kuna watu ambao wananifurahia mimi nikiwa mwilini kuliko nikiwa rohoni. Yaani nikiwa tu mwilini kama tupiga sio za kawaida hivi, wanaenjoy. Nikiwa na fursa madhabahuni, haenjoy kama anavyoenjoy tukiwa wapi? Mwilini, kwenye sio za kawaida, dada na kaka za kirafiki. Na ili ufanikiwe wewe, una njia zako mbili tu za kufanya. Mbili tu. Kumwamini Mungu ambaye tunamtumikia na kumwamini Masihi wake. Basi. Mbili tu. Kumwamini Mungu ambaye tunamtumikia wote mimi na wewe. Lakini cha pili, kumwamini Masihi wake. Kumwamini Masihi wa Mungu na kujali. Pale atakapoongea jambo akasema Mungu amesema uache hiki, utakipa uzito. Utakipa uzito ukiacha, au utaficha afanye kwa siri.
Jambo lingine hilo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili upokee wewe mahusiano yako kwa ukubwa yatakiwa yajengwe wapi? Rohoni. Ukinidisturb rohoni, umekata network za mimi kupokea mambo kuhusu wewe kutoka wapi? Kwa Mungu. Ukinidisturb mwilini, utapokea vya mwilini. Hiyo ni kanuni. Nikianza mahusiano ya kimapenzi na Beata, atafaidi mahusiano ya kimapenzi mpaka pale tutakapomkera au atakapofanyaje? Atakaponikera. Si ndio? Mchumba wa kike na wa kiume watakuwa wachumba salama wazuri mpaka pale tutakapoanza kukerana wenyewe. Kama hivyo iko hivyo, hata kiroho pia ni hivyo hivyo. Kama nikipiga magoti, network za kimungu kati yangu mimi na wewe zinapishana. Mimi napiga magoti na kuombea wewe, alafu nakashangaa network yako wewe iko busy na mambo mengine ya mtaani haya ambayo hayana habari na Mungu. Wewe ndio wakati kama nikutaja jina lako kule ni bure. Fuatilia makanisa yote duniani, yote duniani. Wanaoshuhudia shuhuda kubwa sio wenyeji. Fuatilia kote, hata mimi nakutuma leo. Fuatilia makanisa yote. Wanaoshuhudia Mungu amenitendea, Mungu ameniponya kansa, Mungu amenifanyia hiki na hiki na hiki, sio wenyeji. Ni wageni. Unajua kwa nini? Wageni wana tabia ya kujenga mahusiano zaidi ya kiroho. Anajua kabisa mtumishi wa Mungu na anaheshimu ni mtumishi wa Mungu. Lakini anataka umtambue kama mtu wa karibu na wewe. Yaani umtaje kwenye marafiki zako, umtaje kama mwanao, uwe naye, yani kwa namna fulani umpe zile za kirafiki. Na anapoingiza urafiki tu, anadisturb mambo ya wapi? Ya rohoni. Kwa hiyo mimi siwezi kuona chochote cha kiroho kuhusu wewe. Siwezi. Siwezi. Kwa sababu na mimi nataka kukuombea tu, unakuja urafiki wangu mimi na wewe. Amen.
Amen.
Umeelewa hiyo hekima? Umeelewa hiyo hekima vizuri? Kwanza, hekima ya pili ni hii. Na wewe mtu wa Mungu wewe nisikiliza kutokea popote, uelewe hii hekima itakusaidia. Jenga mahusiano yako kwa Mungu namba moja, lakini cha pili jenga mahusiano mazuri na yule ambaye Mungu anamtoa mbele yako kuzungumza na wewe, itakusaidia sana. Hekima pili ni hii. Mungu ameweka kanisa kwenye mfumo wa familia. Yaani kanisa liko kwenye mfumo wa familia. Kama ambavyo kunakuwa na dada na kaka, mama na baba kwenye familia, ndivyo na kanisa lilivyo. Na ndio mfumo wa kimungu kwa kanisa. Kwamba kama nyumbani kwenu mama yako akiwa anaumwa, haya maumivu hayawezi kuishia tu kwa mume wake. Yanaenda mpaka mtoto wa nani? Wa mwisho. Anaumia vile vile, si ndio? Kama baba akiwa hayupo nyumbani, anayemmiss sio baba tu, mama tu peke yake. Inaweza kwa mama mpaka mtoto wa ngapi? Wa mwisho. Kwa sababu kanisa limejengwa kwenye mfumo wa kifamilia, basi maana yake ni kwamba Mungu anataka tuishi kama familia kwa pamoja. Ni nani ambaye kwenye familia yao akirudi nyumbani jioni akimkosa mdogo wake anafurahia na hajui alikwenda? Nani anafurahia? Yupo? Nani ambaye akirudi nyumbani mama hayupo, baba hayupo, kwake ni sawa tu, amefurahia? Yupo? Nani ambaye akirudi kwao hamkuti dada, hamkuti mama, anamkuta mdogo wake na amekaa kinyonge kidhaifu, anafurahia? Yupo? Kinachosababisha kanisa linapigwa sasa hivi, mfumo wa kanisa kama familia haupo tena. Sasa mtu yuko busy na matatizo yake, anabeba hayo tu. Mimi naenda kumwabudu Mungu, naenda kumwabudu Mungu. Kaka yake aje kanisani hajui kwa nini hajaja, haulizi. Dada yake aje kanisani haulizi kwa nini. Mjomba wake aje kanisani kwa nini haulizi? Kwa nini? Kwa sababu ameshatoka kanisa kwenye mfumo wa nini? Familia. Kama ambavyo kurudi nyumbani kwako, nyumbani kwenu ukimkosa baba utauliza, jamani baba yuko wapi? Na ukiambiwa maelezo ambayo hajaridhishi bado utatamani kujua zaidi. Maana hata huko tutakiwa tufanye hivyo hivyo. Kwa nini leo sijamuona Leonard kanisani? Ana shida gani? Uwe na wakati kimsumbua mimi Leonard na wewe na mwingine. Kesho kitaka kukosa anajiuliza nitaumiza watu wangapi? Kwa hiyo anawahi kanisani. Tayari shetani huko anapoteza mtu, anawahi kwa nani? Kwa Mungu. Kama leo Media tumemkosa kanisani, karibia watu 6, 7, 10. Tunamuulizia tu mwenzetu tuna nini? Mwenzetu tuna nini? Mwenzetu tuna nini? Akiwaza kutokuja kanisani nawaza simu ngapi atazipokea. Anaamua kuja. Unaelewa vizuri kwa Mungu? Unaelewa vizuri? Unaona kwenye makanisa makubwa kuna cells. Kwa hiyo ndio cells. Makundi makundi au home cells au home cells kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni kama jumuiya. Mnaelewa jumuiya eh? Ile ndio familia na wenzetu wametuzidi mno. Kama kuna watu mimi nawapa pongezi kubwa kwenye utawala ni wa Roman Catholic. Hivi unajua mambo ya jumuiya yameanza kwa Roman. Ndio wameanza wao, wengine ndio wakaiga. Sasa hivi kuna KKKT na wengine lakini wameanza Roman. Sisi zamani kulikuwa fellowship na mnaweza mkafanya hata nyumbani. Kwa mfano nyumba 10 mnakusanyika kwa mama fulani mnafanya, nyumba 10 mama fulani. Sasa hivi hamna kitu kwetu sisi wa Pentecost. Na tumepigiwa hapo. Jumuiya inasababisha ujue huyu ana shida gani, huyu ana shida gani, huyu ana shida gani. Na ikitokea tatizo anasaidiwa kwa karibu sana na kanisa. Kuliko mtu mwingine, kuliko na ndugu yake kuzaliwa. Lakini sasa hivi hicho kitu hakipo.
Mimi nimekuja kanisani, mmeniona, it's okay. Hamjaniona, it's okay. Kwa hiyo tumepigiwa hapo. Jifunze hiyo hekima pia itakusaidia. Kwamba kanisa inatakiwa liwe kwenye mfumo wa nini? Wa familia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine ni hili. Ukiona kwenye maisha yako hakuna mwanadamu ambaye anakufikirisha kwa habari ya kumpendeza, haujakamilika. Tarudia tena. Yaani kwenye maisha yako hakuna mtu ambaye unahofia. Yaani kwa mfano akikupigia simu kabla hujapokea unaanza kuwaza. Hivi nimekosea wapi? Hivi naambiwa nini? Hivi ataniambia nini? Ukiona huna mtu kwenye maisha yako, waza mara mbili, hauendi popote. Yaani kwenye maisha yako unatakiwa uwe na simu ambayo ukipigiwa either mimi kwa sababu mimi nazungumza mambo ya roho, nazungumzia mtu wa rohoni. Yaani akikupigia ukiona simu, unaona kabisa simu hii hapa. Ai, fulani napiga. Ah, sio pokea hapa. Unasogea simu ambayo haina nini makelele. Ndio mtu wa Mungu. Nitakupigia baadaye kidogo. Alafu nawaza hivi kama nipigie anataka kuniambia nini? Hiyo inakujengea wewe discipline na adabu kwa mtu wa Mungu na kwa Mungu aliyemtuma. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani mimi sasa hivi akinipigia Pastor Tony simu, hata singetoka maenda kule. Akinipigia simu kama sijapokea kwa dakika kadhaa nawaza kwanza nimepost ujinga gani mtandaoni leo? Na sijapost chochote kibaya. Kumbuka hajaniuliza, yaani nasipangi, yaani imetokea automatic. Kwa dakika moja hiyo kabla sijapokea, nawaza vitu vingi. Sijakosea chochote. Na sisi tukupokea, ndio, niambie. Yaani unapokea kwa attention. Ndio mtu wa Mungu. Ndio. Ukiwa sasa ameongea jambo ambalo hamna tu, amen. Amen. Sio hata sura imebadilika. Bado waza, ndio mtu wa Mungu. Ah, ndoa yangu. Ah, sawa mtu wa Mungu, basi tutazungumza baadaye. Amen. Si ndio? Lakini ninyi watu wa Mungu, hivi vitu mnaona vya kawaida. Niamini mimi nakwambia hiki kitu. Kuna wakati. Upo huo wakati. Hizi fedha hizi tunazozitafuta, haya maisha tunatafuta yatakuwa hayana maana. Mimi kila siku naingia kaburini afu natoka. Hasa usiku, kila siku usiku. Natabia kuingia kaburini afu natoka. Nitakusimulia naingiaje. Mimi kila siku usiku kabla sijalala lazima nijitahidi niingie kwanza kaburini, nijue naingiaje. Na ashumu nimekufa, nimezikwa. Niko peke yangu pale. Pesa ninazotafuta siwezi kuingia nazo. Kanisa hili ninalojenga hapa siko nalo tena, wanaabudu watu wengine. Suti zangu nzuri za gharama sivai tena. Wala siwezi kumpangia hata msimpe huyu ni adui yangu, siwezi. Si ndio? Niko peke yangu. Nini kinafuata baada ya pale? Nini kinafuata baada ya pale? Na wazi hilo jambo kwanza. Kwa nikiwa kwenye kaburi naona kabisa kwamba hivi kumbe nina nafasi ya kurekebisha yote nikiwa leo. Kwa sababu inawezekana haya maisha ambayo nayaishi kwenye hisia kaburini, naweza nikaishi uhalisia lini? Kesho. Ikitokea kesho nayaishi uhalisia, nitakuwa na faida gani ya haya ambayo yamenichelewesha leo? Naelewa vizuri wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu niamini mimi, chochote kinachokukwamisha wewe kwenye maisha ya kiroho ni dunia, hamna kingine. Sio maana nyinyi ni wa dhambi sana. Dunia hii. Mungu akiondoa dunia atoka kuacha kwenye eneo fulani hivi, huwezi kufanya dhambi. Kwa sababu zinaa iko wapi? Duniani. Pombe iko wapi? Duniani. Uongo uko wapi? Duniani. Maovu yote yako wapi? Duniani. Kwa ni dunia. Kwa siku utakasema hivi, dunia nimeifaidia, nimeitumikia sana kwa kutosha. Na hata na kumpendeza Mungu. Sura maisha yako yanachukua sura mpya. Pokea baraka itakoma, siku moja itakoma. Pokea mtoto itakoma. Si ni nini itakoma, itabaki moja tu. Uliishi aina gani ya maisha ulipokuwa hai? Hiyo point utakapoulizwa ndio utatamani kumwambia Mungu kama wewe tajiri, naomba angalau dakika moja tu, dakika moja tu nenda duniani nikarekebishe. Utaambiwa hamna namna. It's done, it's over. Na kwenye kuongea mambo ni mepesi, kama tunavyoongea bwana rahisi. Rahisi sana. Ila waza siku moja wewe ni marehemu. Jana alikuwa anasoma mtajiri mmoja wa Arusha, mmiliki wa tajiri mmoja wa Tanzanite Arusha. Amezikwa, amekufa South Africa na mali yake na mali zake zote. Jiulize, huenda alikuwa anajua mambo ya Injili, ila alipuuzia. Huenda. Na bahati mbaya zaidi hakuna dhambi ambayo unaifanya leo uifurahie milele, hakuna. Kila dhambi unaifanya utaifurahia kwa muda fulani. Watu wa Mungu, tuishi maisha ya rohoni, sio kwa faida ya kanisa, kwa faida yangu mimi mwenyewe. There is a day.
Kuna siku mimi nitaondoka duniani na nitaenda kule na nitakuwa peke yangu. Moto wa milele usikie tu. Na unataka kujaribu vizuri moto ulivyo, si unapika jikoni? Ingiza kidogo mkono kidogo hivi. Sema hivi na sema mpaka 5, siondoi. Mtu wa Mungu ukiweza mpaka 5. Yaani ukiweza mpaka 5 kwa sababu yani 1, 2, 3, 4, 5. Jipigie makofi ya kutosha, hutaweza. Hutaweza. Niwafundisha hapa siku moja kwamba Mungu anafahamu maumivu ya moto, maumivu ya ajali. Na ndio maana mtu akipata shida yoyote ambayo ni kubwa sana, Mungu anamsaidia kukata nini? Kukata nini? Ufahamu, azimie. Yaani ndio Mungu, ndio msaada pekee Mungu ametupatia. Sasa hivi wote tuko hapa, tuko salama. Ikitokea hapa kama mfano kama ni basi ni ajali inatokea, kama ina madhara makubwa kwako, Mungu anakusaidia kuzimia kwanza. Yaani anakata ufahamu kwanza usielewe. Ndio maana mama akienda kujifungua, mama mjamzito anapigwa kwanza sindano ya nini? Maana yake asikie nini? Asikie maumivu kwa muda ule. Ndio msaada ambao Mungu anatusaidia. Sasa waza haya maisha baada ya bila Mungu. Yaani waza tu inatokea kesho naondoka. Na usijaribu kuiweka mbali iwe siku. Inawezekana ni baadaye. Inawezekana ni kesho. Yaani hapa kanisani hapa kufundishana jinsi ya kufanikiwa, sio toa sadaka ili ubarikiwe. Hii ni katika namna ya kuendelea kufurahia maisha bila kusubiri nani? Yesu au Mungu. Lakini point ya msingi ni kwamba there is a heaven, kuna mbingu. Kuna mbingu, mtu wa Mungu, kuna sehemu ya kwenda. Yaani kukusanyika kwetu hapa, lengo letu ni moja tu, siku moja tu ni mbinguni. Na mimi najua kabisa kwamba sio siku zote nitakuwa na ninyi, nafahamu. Sio siku zote nitakuwa na ninyi. Mpaka mimi sasa hivi sijui kwamba kesho mimi nikiondoka, sijui kama mtabaki au mtatafuta sehemu ya kwenda, sijui mpaka sasa hivi. Kwa sababu mtu ambaye anaweza akasema kana ninyi hapa na kulipa hizi gharama ambazo mimi nazilipa za kuwahudumia kiroho, sio wote wana uwezo huo. Mwingine atakuja hapa mafunuo yamemuishia siku mbili, hana tena cha kufundisha, atafanyaje sasa? Naweza kumfundisha mtoto masomo ya chekechea kila siku wakati ashahitimu. Kwa mtu ataondoka. Atakuja mwingine tena ataondoka. Na mimi kuna wakati mwingine lazima maisha mengine yaendelee, lazima. Na mimi ni nabii, mimi sio mchungaji. Matumaini yangu mimi ilikuwa ni kuwalea ninyi mkomae vizuri, mkishakomaa tupate mchungaji katikati yenu ahudumie kanisa. Mimi nakuja tunaangalia mnaendeleaje, watu wa Mungu mko vizuri, nahudumia, nawaambia Mungu anasema nini, nimeondoka. Kwa sababu nimekosekana huyo mtu, ndio maana mimi navaa koti la nini? La kichungaji, nalea. Lakini mimi sio mtu wangu wa kulea. Mimi mtu akuja hapa kusema Mungu anasema nini, nikimaliza kwingine. Namtafuta Mungu huko. Jana nilikuwa nasikia ushuhuda mtu mmoja aliomba siku 300 kamili. Alikuwa anakula jioni tu kidogo na glasi ya maji. Of course ni kulola. Si unafahamu kulola? Marehemu. Kulola. Yaani siku 300 mtu hajagusa chakula, hajagusa chai cha asubuhi, wala chakula cha mchana. Anafunga na kutafuta Mungu. Sisi tunakula mno, watu wa Mungu, tumerelax. Tumerelax sana, tumrahisisha Mungu sana. Yaani unaweza tu kama ukisema tu mimi nimeokoka inatosha. Bahati nzuri mimi ni mtafiti mzuri sana. Mimi nimetafiti aina ya watu wote ambao nimewahi kuwahudumia kwa karibu, ukubwa wa wokovu wao. Kuna wengine ukubwa wa wokovu wao upo kwenye matatizo. Yakiisha matatizo ni mlokole wa kawaida. Kuna mwingine ukubwa wa wokovu wake akiwa mgonjwa, akipona ni wokovu, ni mlokole wa kawaida. Mwingine akipita kwenye wakati wa majaribu, majaribu yakipita ni mlokole wa kawaida. Ila kuna yule ambaye anachechemea na wokovu wake katika hali zote. Yaani wakati wa mema anainuka, anatembea, anachapa mkono. Wakati wa mabaya anainama na wokovu wake, anapita kwenye ugumu na akiwa na nini? Na wokovu wake hauachi. Wakati wengine wanauacha, wanatafuta njia mbadala, yeye anang'ang'ana nao. Akivuka ng'ambo ya pili ameshinda, anainuka, anasonga mbele. Ni wachache mno. Haya maneno leo nazungumza hivi, mnaweza msielewe sana. Lakini kuna wakati utafika mtaelewa haya maneno kwamba roho yako wewe ni ya thamani kuliko maisha elfu mbele. Aliniambia rafiki yangu askofu juzi kwamba ni bora kuishi miaka 10, miaka 10 ukaenda mbinguni kuliko kuishi miaka 30 au 70 hapa duniani ukaenda motoni. Mimi niwahi kuwaza mpaka Mtume Paulo anasema hivi, natamani kwenda kupumzika na Baba, natamani kwenda kupumzika na Baba, lakini kwa sababu yenu ninyi basi nimemwomba Baba anipe kidogo maisha ya kuishi niwasaidie. Maana ni kwamba naona kabisa hivi maisha yangu mimi tena hayana thamani yoyote kama sina Mungu. Kama kumbe naweza nikamkosea Mungu, ni bora niondoke mapema. Ila kwa sababu kuna watu bado sijawasaidia, bora Mungu anipe maisha ya kwenda kufanyaje? Kuishi. Tutacheka, tutakula, tutavaa, tutapendeza, tutaoa na kuoana. Lakini mwisho wa siku, where are we going after this life that we're having today? Tunaenda wapi baada ya haya maisha ambayo tunayo sasa hivi? Thamani kubwa ya maisha yako ni pumzi ulionayo.
Kuna kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Yaani sasa hivi ukiambiwa njoo kanisani wahi, hautakuja mapema. Unajua kwa sababu gani? Wewe ni mzima, mtu wa Mungu. Wewe ni mzima. Ukiambiwa njoo kanisani wahi, utakuja kwa muda wako unajisikia kwa sababu gani? Uzima. Nenda hospitalini kule mliona watu wanaumwa, si ndio? Si mliona, mlienda nyinyi, si mliona? Si mliona kila tena? Si mliona watu wanaumwa kule? Hebu waza unauma kiasi kile. Alafu uambiwe hivi, nakuponya na ukipona tu katumikie. Mtu kama hujamaliza nakwambia tayari. Watu wamepeleka maji hospitali kubwa, wameona vitu vikubwa kule na tulikuwa na shuhuda karibia. Tulikuwa na shuhuda za kutisha, za kutisha. Mambo makubwa Mungu amefanya. Na watu wameomba tu excuse wengi watakiwa wafike hapa, sijui nini kimetokea. Kama mbona unaona watu wengi leo hapa. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Wokovu wako ufanye uwe wa thamani kuliko hata chochote. Kwa sababu wokovu ndio unakupa tiketi ya kwenda mbinguni. Heaven is real. Yaani kuna mtu anasema hivi, labda mbingu haipo. Niamini mimi. Niamini mimi. Kama Mungu yupo, mbingu ipo. Kama maandiko yameandikwa ambayo yameproviwa na sayansi imeshindwa kuyatolea evidence kwa sababu hachunguziki, ni Mungu mwenyewe. Mbingu ipo, mtu wa Mungu. Mbingu ipo. Na bahati nzuri wapo ambao washa kwenda wakarudi, wanadamu wenzetu ambao wanaishi, washa kwenda wakarudi. Waweza kusimulia vizuri. Haleluya.
Amen.
Try hard. Jinyime, jinyime mavitu yote ambayo unajua hayampendezi Mungu. Just jinyime, haupungukiwi kitu. Maisha bila uzinzi inawezekana, maisha bila dhambi inawezekana, maisha bila uongo inawezekana, maisha bila chochote kibaya inawezekana, inawezekana ukiamua. Na niamini mimi, wewe ukisimama vizuri na Mungu, vizuri, na mimi nikisimama vizuri na Mungu, hatutafanya dhambi. Ila mimi nikisimama ukilegea, utanivuta mimi kwenye kutenda dhambi. Wewe ukisema mimi nikalegea, nitakuvuta wewe kutenda nini? Dhambi. Kinachofanyisha dhambi sisi kwa sababu sio wote ambao tumefanyaje? Tumesimama. Mwingine amesimama, mwingine bado hajasimama. Kwa hiyo mimi ambaye nimesimama, nitajitahidi nikuvute wewe uliyesimama. Lakini kwa sababu ni ngumu sana wewe kunifuata mimi, ila ni rahisi mimi kukufuata wewe, nitakufuata. Na nipata watu wa Mungu, eh? Try hard. It is for your life. Na bahati nzuri huwezi jua ni lini. Mimi nasemaga kila siku, kila leo nasemaga. Nasemaga ili neno. Napenda kusema hili neno sana. Kwamba natamani kama ikitokea Mungu ananiita wakati wowote, wakati wowote, kusiwe na neno lililosalia kwenye kinywa changu kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine asije akaenda motoni. That's why nazungumza. Naweza nikaongea na kuambia wewe. Na nakwambia wewe. Wakati huo na mimi najua kuna eneo langu la kurekebisha. Sasa sisemi hivi, mbona mimi mwenyewe kuna sehemu sijarekebisha. Acha sikwambie. No. Katika hali hiyo ya mimi eneo langu la kurekebisha, nakwambia wewe cha kwako kurekebisha. Ili usije kusema hivi, sikuambiwaga. Mara zote tukipata nafasi ya kusoma madhabahuni, kazi yetu sisi ni kuzungumza ukweli wa neno la Mungu. Alafu wewe kuchukua na kuamua kutendea kazi. Basi, hicho tu. Amen. Umeelewa watu wa Mungu? Eh? Hiyo ndio hekima ambayo mimi nataka niwaachie. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yuko karibu. Sasa hivi unaweza kumuita Baba, naomba unisamehe, akusamehe. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo. Kiburi cha uzima ni kibaya, watu wa Mungu. Hakuna kitu chenye nguvu kama kiburi cha uzima. Unajua ukiambia kiburi cha uzima unaweza usielewe. Tukisema kiburi cha uzima tunazungumzia pumzi ya uhai ulionayo. Yaani pumzi ya uhai kwamba una hema,